Mamangu ninampenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nampenda mamangu, nilikuwa nampenda. Maana huyo ndiye aliyekuwa sababu ya mimi niendelee na masomo. Katika boma letu kama kuna msichana aliyefika class 8, nilikuwa wa kwanza. Na ni kwa sababu gani? Nilikuwa na mama ambaye alikuwa ananipenda, ananijali. Lakini ikafika siku moja akalala, niliumia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kifo kiuchungu. Sikia kwa jirani. Sikia kwa jirani kumefiwa, uende ukaramke kwa mtu. Kutangazwe mchango, siku ya mchango wewe usiende. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wacha likupate ndio utajua kumbe kifo ni uchungu. Kikani, yani nilisikia kukatika kabisa. Lakini nikakumbuka maandiko, kumbe mipaka yake ilikuwa imefika, hangeweza kupita. Na hata mimi siku moja itafika pale mipaka yangu nilipowekewa ikifika, pia mimi nitalala, sitaweza kuivuka, maana ni maandiko hayo yamenena. Bwana Yesu asifiwe. Toa Mungu ambaye uko hapa, tumekuja kuomboleza pamoja na mama yetu aliyeachwa. Na hata mama mzee amekuwa Mkristo mzuri, hata kama alikuwa ugonjwa umemzidi kutembea kwa sababu ya uzee, kupanda kale kamlima ikawa shida, lakini akaishikilia imani mpaka akalala. Sisi nasi tukaishikilia imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukayafanye sawa mahusiano yetu na Mungu wetu, ili ule wakati utakapofika ya kwamba hatuwezi kuipita mipaka iliyowekwa, tujapolala tulale pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili panda itakapolia tuamke tumlaki mawinguni. Haleluya. Haleluya. Tufarijike kwa hili wapendwa, ya kwamba aliyelala amelala pamoja na Kristo, na kwa sababu amelala katika Kristo ataamka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kibarua ni cha mimi na uwe hudziobaki moyo, fuhakikishe ya kukala maut'u gehu na Mulungu wehu ganakala karakara. Alikwe Jesu. Hukahakikishe mahusiano ga kwehu na Mulungu ganakala karakara, ili wakathi hundiholala hukale na ule uhakika wa kukala hundalamuka wakathi Jesu andihokudza. Kwa gago manji.